Refresh.
Okay, my people, so tuanze na story ya kwanza kuhusiana na Rosa Ree na kazi yake mpya ya Shetani. Rosa Ree amekuwa a bit kimya kwa muda, sio muda mrefu, ila kwa muda kidogo, kitu ambacho kiliwafanya mashabiki zake kuwa na kiu ya kumsikia, ila ujio wake mpya umekuwa kidogo wa kushtua na kushangaza, and I could say tulikuwa hatujategemea ujio wa Rosa Ree kuwa wa aina hii. Umekuwa creative, ubunifu wa kutosha. Ngoma yake mpya ya Shetani, kama umetazama video then you know what I'm talking about. Zilianza kwanza kutrend zile picha zikimuonyesha kama vile kapigwa au vipi, ambapo alipost kwenye Instagram page yake, and then later on akaja kuachia kazi yake hii ngoma. Kwanza kabisa kaimba Kiingereza kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia ukitazama na maudhui ya video ilivyokaa, ni ngoma fulani ambayo ina maswali mengi sana. Tupo na Rosa Ree na ameelezea zaidi kuhusiana na hii kazi pamoja na kuwajibu wanaodai kwamba hawamuelewi baada ya yeye kuimba Kizungu.
Kwanza kabisa niseme kwamba sometime tunakuwaga tumejiwekea kwamba Tanzania inatakiwa kuwa kwenye box fulani au Tanzania inatakiwa kuwa kwenye setup au kwenye kona moja fulani, of which wewe kama media, naweza nikasema wewe kama mtangazaji na kama media, ni kitu ambacho kitaweza kuwafikia watu kwamba oh, fulani amesema. Kwa kama fulani amesema basi tunatakiwa kweli tuwe kwenye ile kona. Lakini watu hao hao ambao wanasema, ambao unawazungumzia, wanamsikiliza Tupac, uongo, wanamjua DMX, unanielewa, wanamjua P Diddy, wanamjua Nicki Minaj. Sijui ni lini Nicki Minaj ameimba kwa Kiswahili, lakini wanamsikiliza na wanamfagilia, umeelewa? Kwa hiyo pale ambapo unaona kabisa kuna mbongo ambaye anaweza akawekwa kwenye meza moja na watu ambao haotajwa na akafanya vizuri, basi tunatakiwa tujivunie, umenielewa? Kama tunaweza wabongo tuseme wazungu wametengeneza ndege, akatokea mbongo mmoja akatengeneza na yeye ndege, lakini sisi tukaja tukasema sisi bana tunatakiwa tutengeneze mabanda ya kuku, sisi kutengeneza ndege sio kitu chetu, umeelewa? Hatutakiwi tuiponde, tunatakiwa tujivunie kwamba na sisi tuna uwezo wa kutengeneza ndege kama watu fulani, umenielewa? So nadhani ni kitu ambacho maybe hakijawepo, hakijawahi kuwepo, sijui kama kimewahi kuwepo before, lakini kama ni msanii ametokea na kipaji kikubwa, anatakiwa awe uplifted, kwa sababu leo hii Rosa Ree akiingia kwenye Grammy, sio Rosa Ree nitajua ni Mtanzania ndo ameingia kwenye Grammy, uongo. Kwa hiyo hapo tunakuwa tunabeba taifa zima. Kwa hiyo tujivunie. Yeah.
So far mapokezi yakoje sasa, na kwa hizi siku chache toka tumeachia video, comment kutoka wapi unazipokea?
Yani za Tanzania ni nyingi zaidi ya, yani you will, more than you'll ever know. Yani many people, watu wengine maybe wanaweza wakasema mbona hivyo kama wewe ulivyoniuliza, lakini Watanzania wamejaa kwenye comment. Ngoma ina trend for the whole week, ipo kwenye trending hub na mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo hizi dhana au hizi fikra ni za watu fulani, lakini of course sio kila mtu ambaye atakubaliana na wewe kwa michongo yako. Bwana Yesu Kristo mwenyewe alisulubiwa na wanadamu. Kwa hiyo sometime inatokea unaweza ukakutana na watu wakaenda tofauti na wewe unachofikiria. But it's fine. At the end of the day tunaangalia what is the big goal, major goal, tunaelekea wapi? Ukubwa ni kwamba tuweke Tanzania kwenye map ya global, map ambayo inaonekana ni ya kidunia, na huko ndo tutaweka Tanzania.
Satan, everywhere I go you try to shadow me like a stalker, and I wonder what the fuck you want from me. I never did anything to you or for you to summon you.
Lakini pia issue nyingine, as I said before, picha ya kwanza ambayo tulianza kuona ni Rosa Ree alipost Akionyesha kama kapigwa or something, amevujia damu na vitu kama hivyo. Watu wakawa wanajiuliza imekuwaje Rosa Ree, kitu gani kimempata, na pamoja na ile caption pia alioandika, seems like kuna kitu kwa kinaendelea. And baada ya yeye kuja kuachia kazi, ikaonekana kama oh, alikuwa anajaribu kutafuta kiki ili kuweza kutengeneza au ili kuweza kupromote kazi yake. So leo tupo na Rosa Ree, pia amezungumzia kwenye upande huo pamoja na swala zima la wasanii kutafuta kiki ili kuweza kupromote kazi zao kiurahisi zaidi, bila kusahau wasanii ambao hawana vipaji kihivyo kupewa yani kipaumbele sana zaidi ya wale ambao wana vipaji yani kiukweli ukweli.
Kuna mkaka mmoja alikuwa ametoka Switzerland. Alikuwa amekuja, kuna project zake alikuwa anataka tufanye. Akatucheki, akamcheki meneja wangu, "Hey, vipi, we wanna work with you, blah blah blah." So alipotucheki, si tukaenda kukutana naye. But can you imagine watu ambao wanatoka nje wanakuja wakisikia hivi vitu ambavyo vinaendelea, they get so disappointed. Ni vitu ambavyo vinatia aibu, kwa sababu mtu anatoka huko nje anakuja hapa anakuwa anatuuliza sisi, but why do you give showbiz so much time more than art? Kwa nini mnaipa hizi kiki, mnazipa muda sana, mnazipa time, airtime, mnazipa kipaumbele sana kuliko mziki? Because most of the people ambao they are doing this art, watu ambao wanafanya huu ni either ni mziki au sanaa kiujumla, hichi ndio kitu ambacho wanakipresent kwa the consumer. Sababu kibiashara, if wewe ndio muuzaji, sawa, mimi ninataka kununua mashati, lakini wewe mashati ambao unayo ni mekundu, sawa, ukiniletea mashati mekundu nitayanunua, you understand? But if you change your mind and say no, nyekundu it's not good, ngoja nitaleta black, pia nitanunua. Kwa hiyo sisi ambao ni ndio tunatakiwa kuwa suppliers wa hichi kitu kwa hawa consumers, tunakosea wapi? Hatujiulizi. We don't ask ourselves. Sisi tunachotaka kitu kiingie kwenye trending hub, hapo ndo tunajisikia, you know what, we are winning, but we ain't, we're not winning. Umbea, udaku, vitu ambavyo havina maana viko juu ya ile sanaa. Tunasahau kwamba point ni nini, tunafanya kitu gani. Ukienda kwenye nchi zingine, it's crazy. Nimesafiri a couple of countries ambazo yani wana respect sana sanaa. Mtu ambaye hata anachora tu anapewa heshima kubwa sana. Do you know a painting inaweza ikauzwa $1 million? Wapi hapa utakuta painting inauzwa milioni ya Kitanzania ambao ni less than $500? Hauwezi ukakuta. Umewahi kuona? Haiwezi, yani you can never find mtu yani, na ukipata ni wachache sana, na hata wakiwa wanauza maybe watu hawatathamini enough kuweza kununua. The same way they don't buy records when sisi tunatoa ngoma, lakini watu watataka mtu anakwambia kabisa, anakupigia simu, "Rosa Ree, nitumie ngoma kwenye WhatsApp." You understand? Lakini nje huko watu wananunua. It's against the law mtu kutumiana sijui nini kwenye, no, it's against the law. You need to buy. Unaelewa? Kwa hiyo kiufupi nchi yetu yani tumekuwa tunaweka mbele vitu ambavyo especially kwenye industry ya sanaa, vitu ambavyo vinawekwa mbele ni vitu ambavyo ni irrelevant, sorry. Ni vitu ambavyo ni irrelevant, vitu ambavyo havina maana. Leo Rosa Ree amevaa nini, or leo Rosa Ree ametoka na nani, au leo sijui amekosea kitu gani. Na ndo maana hata ukiingia kwenye, very simple, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukatoa bonge ya ngoma, lakini mtu aka like kile kitu ambacho umekiposti ambacho hata hakina yani sio cha maana, hicho ndo kikapata reaction kuliko ile ngoma ambayo umetoa au kuliko ile message ambayo umejaribu ku pass across. Na Ukitizama ni kitu ambacho kinapoteza hata generation ambayo inakuja kwenye sanaa. Mtoto atakuwa anaangalia TV, maybe akiona ni vile vitu ambavyo vinapewa kipaumbele ni what are you wearing, or unatoka na nani, or umevaa how, or you understand? Ina maana yeye mwenyewe akiingia kwenye sanaa, kama aspirations zake au yeye dream yake ni kuingia kwenye sanaa, atakuwa vitu ambavyo anaviweka mbele ni hivyo kwamba inabidi nitoke na mtu fulani, nifanye kiki fulani, nifanye hichi, nifanye kile. Anashindwa kufocus, talent yangu naikuza vipi? How am I getting bigger through my talent? Message ambayo naiweka kwenye jamii ni ya aina gani? Watu wanasahau kile kitu, unaelewa? So we need to remind ourselves, inabidi we take a minute, yani, and this is to all artists, artists wote ambao wanafanya sanaa sasa hivi kiujumla, let's take a minute, tuchukue time, tujiulize, what are we doing? Na Tanzania ina potential kubwa sana. Tanzania inaheshimika sana kwenye ramani ya sanaa kiujumla, kidunia, but sisi wenyewe ndo tunajirudisha nyuma. Tunajirudisha nyuma kwa kuweka upumbavu mbele. You understand? So we need to take a minute, ask ourselves, direction yetu ni ipi? Kwa sababu ni kama tulikuwa tunaenda hivi tukadivert. So kombe liko pale, si tumedivert tunaenda huku. You understand? Tunahisi kama we are winning, but we ain't. If you ask me, yani we are not. We cannot be winning kwa vitu ambavyo ni vya kipumbavu. Na ndo maana yani akina zamani yani hata tulikuwa mbele sana ya hao wa Nigeria, sijui wa nani, wa South Africa, we were on top of the game. Lakini yani ukiangalia sasa hivi sisi tunawatizama wao, kina Burna Boy wanaenda kuchukua magrammy, kina Wizkid, they're big, kina Davido. Why? Is it because we're less talented? No. Is it because hatuna uwezo kama wao? No. Is it because wao wana masaa 48 kwa siku alafu sisi tuna 24? No. It's because tunaweka upumbavu mbele. So to the artists, think to yourself, goal yangu ni nini? Lengo langu ni nini? Nataka nifike wapi? Nataka nifanikishe nini kwenye jamii? Kwa sababu mwisho wa siku ndo hivyo, leo na kesho, you never know. Upo hapa, kesho haupo. Umeacha mark gani? Hiyo kiki ambayo unafanya italeta mark gani kwa watu ambao wanakuja aidha kwenye sanaa au kiujumla kwenye jamii? Itawakuza vipi hawa watoto ambao wana grow? Itawaachia nini? What mark are you gonna leave? Unaelewa? How are you inspiring the coming generation? Unawa inspire vipi au watoto ambao wanakuja? So we need to think twice kwa vitu ambavyo tunavifanya.
I pray that when I get it right, you never stop my destiny. Sometimes.
But ukiachana na hivyo, tukizungumzia kwenye upande wa muziki, especially kwenye upande wa wanawake nyumbani, each day tunaona vipaji vipya vinavumbuliwa, vipaji vipya, tunasikia sauti mpya. And recently kwenye muziki wa hip hop, of course tuna sauti mpya na vipaji vipya. Tuna Nai pamoja na Rose Ndauka. Hawa wanafanya muziki wa hip hop. Rosa Ree ukiwa kama moja kati ya wasanii bora kabisa wa kike katika muziki wa hip hop. Okay, nisiweke tu wa kike, ni moja kati ya wasanii bora wa hip hop, lakini sasa hivi tunazungumzia wanawake. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na Rose Ndauka pamoja na Nai kujoin in kwenye upande wa muziki wa hip hop?
Safi sana. Nafurahi nikiona kwamba kwenye mziki tunaendelea kugrow, family ya mziki inaendelea kukua. It's something ambayo it makes me happy kwa sababu for many years watoto wa kike especially tumekuwa tukipondwa sana. Mi nimepondwa sana. Rosa Ree, huwezi, unachana, we imba kama wenzako. Ndo hiyo ilikuwa ndo maneno ya watu ambao walikuwa wananizunguka, walikuwa wananiambia hicho kitu. Few people wakaniamini, na Confidence ambayo nilikuwepo nayo ikanisaidia kuweza ku grow. Kwa hiyo hata kama mtu unahisi kama maybe hajakupendeza, ameanza kwenye game yake, mimi nampa big up kwa kuanza, kwa sababu kuna watu ambao wengine wana uwezo, wengine wana pumzi, lakini they don't even start. Kwa nini? Wanaogopa hizo hizo judgment ambazo watu mnazifanya kwa hao ambao wameanza. So let them start, waanze, and then kadri wanavyozidi kuendelea, they keep getting better, wanaendelea kuwa wanoma zaidi. Kwani mimi nilikuwa naingia na chana sana kwenye mic kama navyochana sasa hivi? Uongo mzee. Nilikuwa na kwanza in the beginning, since the beginning nilikuwa naimba vibaya, yani nilikuwa, lakini ndugu zangu wakawa wananiambia, "Ah, unatisha sana." Mwisho wa siku,
Ila kuimba kwako vibaya hujamzidi Rose Ndauka.
Rose Ndauka kama anaona anaweza, anaweza.
Wewe unaonaje?
Hauwezi ukamwambia kwamba mtu hauwezi. No. Mimi nimesikia ngoma zake. She's my sister. I talk to her. Nimeongea naye nikiwa nakuja hapa in fact. Na
Umesikia ngoma zake, sio ngoma yake ambayo sisi tumesikia.
Of course, na ana uwezo mkubwa. Let us not tusiwe watu wa kuhisi kama us we are better than other people. Hakuna mtu ambaye unamzidi mwenzako. She is good because she believes she's good. Na kama anaamini she's good, she can get places. Kwa sababu she'll keep growing, ataendelea kukua. Kwa hiyo hiyo spirit ambayo anaiweka kwenye kazi. You never know, maybe hajafanya for a long time. Kwa nini? Kwa sababu ya hizo comments za watu. Watu wana mwingine atakuja atamwambia we uwezi, we act tu, we igiza tu, fanya hivi tu. No, me I feel like I can. Nitajaribu, ngoja nijaribu alafu nishindwe, lakini sio eti uniambie nisifanye kwa sababu okay, wewe umefanya, wewe umefanya ukaona ugumu wake au urahisi wake, au wewe ndo noma ambaye una comment, au wewe ndo noma. You understand? So mimi nikiona mtu ambaye ana ile courage ya kufanya, kwa sababu kufanya is not easy man, it's not, especially na hiyo negativity ambayo ipo kwenye industry, na you never know pia kwa watu ambao wametuzunguka. Doing it is not easy. So when I see a female doing it, wanawake ujue tunafanya kazi mara 3 au 4 zaidi ya wanaume. You understand? Kwa hiyo ukiona demo amefanya, it's a big thing. Mpongeze, mwambie umekosea hapa na hapa, try doing this, kumbeta, kumfanya awe zaidi ya jana. Lakini tusiwapunguze. Usimpunguze mtu kwamba hauwezi. No. Kama wewe umesikia kama kuna dosari kwa kitu alichokifanya, jaribu umsahihishe ili umuongeze, kwa sababu akiongezeka tunaongezeka kama taifa. You understand? Tunakuwa tuko wengi zaidi. Kama tukiingia kwenye matuzo huko tumenominatiwa, kama asipochukua Rosa Ree atachukua Rose Ndauka, au atachukua Official Nai, au atachukua some other chick or some other person ambaye ana represent Tanzania.
Unasema
Sio tunawapunguza tu watu, that's wrong. Yeah, so tuendelee kuwapa courage na kuboost confidence zao.
neno moja kwa baadhi ya watu ambao wana ignore masisters ambao wanajaribu kufanya mziki, akiwepo na AT ambaye kimsingi amesikika.
Tunawaambia tu kuna baba zao na babu zao ambao walisema hakutawahi kuwa na mwanamke ambaye ni rais. But look at us now. You understand? Tuko kwenye taifa ambalo rais wetu ni mama yetu. You understand? Kwa hiyo it's not news. Akae atulie. Chill. Na if you feel like that girl hawezi kufanya, fanya wewe basi. Sawa, fanya wewe. Yeye yupo wapi? Sijasikia kitu chake. You understand?
Nani AT?
Sijui whoever is saying that, kwa sababu comment nimeziona ni kibao. It's not about, hata mimi mwenyewe napata comment kutoka kwa watu. Kwa hiyo huyo mtu ambaye maybe ana comment, umeelewa?
Anasema kitu fulani kuhusiana na either ni madem. Mostly madem ndo wanapataga hizi comment. Hata mimi nazipata on a daily basis. So whoever is commenting, do it.
Nawambia haya yote majaribu, nisishindane nayo nitakuja haribu, ila mimi bado ndo kwanza mimi nakazana, sitaacha milele, nitazidi kushindana. Watasema lakini nitazidi kupambana. Kweli binadamu ni watu ajabu sana.
Refresh.